Diwani wa kata ya Kiwangwa. Nazungumzia changamoto ya wakulima na wafugaji. Kwenye kata yangu changamoto ya wakulima na wafugaji ipo, na sababu kubwa wafugaji wamekuwa ni wa kuhamahama. Kwa maana inapofikia kipindi cha kiangazi, hao ndio huwa wanakuja maeneo yetu, maeneo ya Wami, Kilongo, ambako wananchi wetu ndio wanakulima mazao haya ya chakula, na inapelekea mwananchi anapokuwa tayari ameshapanda mazao yake, mfugaji nao anaingiza mifugo kwenye maeneo hayo na kuharibu mazingira ambayo mazao yanaharibika, hivyo kupelekea mwananchi yule anapomwambia mfugaji, kwa nini unaingiza mifugo, mfugaji yule huwa anakuwa jeuri, na inafikia mahali uvunjifu wa amani huwa unajitokeza, mpaka inafikia mahali mkulima anaumizwa, na muda mwingine wanakwenda polisi kuripoti, polisi nao wanachukua hatua zao, wanaenda wanawakamata. Lakini changamoto kubwa wanapoenda mahakamani, kesi nyingi mkulima huwa hashindi, mfugaji ndo anashinda. Sasa sijaelewa tatizo ni nini mpaka mkulima anashindwa kupewa haki yake. Na ukiangalia mifugo ndiyo inatembea, shamba halitembei, na mwananchi ameharibiwa mazao yake, na ndiyo mahali anakotegemea kupata kipato. Sasa imekuwa ni changamoto kubwa sana ndani ya kata yangu ya Kiwangwa, ambayo mtendaji kata linapotokea tatizo kwa nafasi yake anashughulikia, afisa tarafa na hadi mkuu wa wilaya. Lakini bado changamoto kubwa hizi kesi za wakulima na wafugaji, mkulima huwa hana nafasi ya kushinda mahakamani. Lakini kwenye migogoro hiyo ndani ya kata yangu kwa namna moja au nyingine imekuwa ni kero kubwa sana. Lakini licha ya hiyo pia liko tatizo la tembo.